Dada Antia, karibu sana.
Asante madam.
Umetusikia wapi? Umetokea wapi?
Nimetokea Tabata Barakuda.
Ehe.
Nilikuwa nafanya kazi.
Ehe.
Hivyo kuwa nafanya kazi nikawa nimeshindwa pale.
Ehe.
Nikampigia dada yangu, nikamwambia dada yangu nataka kazi.
Mhm.
Akaniambia kazi gani? Nikamwambia kazi yoyote naweza kufanya.
Mhm.
Akaniambia sasa kuna sehemu na kuna Tegeta, kuna Joyce anawatafutia wadada kazi.
Mhm.
Nikamwambia sasa, akasema ngoja siku ukiwa na muda nitakupeleka.
Mhm.
Nikamwambia hata haina haja ya kunipeleka tu, nipe namba niwapigie.
Mhm. Hata muda wa kusubiri akulete una. Ehe.
Nikamwambia nipe namba niwapigie, akanitumia namba nikapiga, nilivyopiga mkanielezea vitu vya kuleta.
Mhm.
Hapo hapo huo muda nikavifuatilia, kesho yake ndo nikaja hapa. Nilifika vizuri.
Chapu kwa haraka.
Nilifika vizuri, nikakaribishwa vizuri, nimefurahi sana kufika hapa.
Umekaribishwa vizuri. Wow. Jamani dada Antia, yani umenifurahisha hiyo njaa yako ya ulivyokuwa uko tayari tayari. Ukutaka kusubiri. Sasa tuambie hapo ulipokuwa unafanya kazi ni kazi gani?
Ilikuwa tu ya ndani kawaida.
Kazi ya ndani. Ulikuwa unalipwa shilingi ngapi?
Nilikuwa nalipwa kila siku 6,000. Nilikuwa naenda na kurudi.
6,000. Nenda na kurudi. Okay, sasa nini kilikufanya ukaiacha hiyo? Maana huku bado ni kazi ya ndani umekuja kufanya. Utofauti wake uko wapi?
Yule mama alinanilia, alikuwa na mfanyakazi wake.
Mhm.
Mfanyakazi wake yule baba yake alikuwa amepata ajali, alikuwa akawa ameenda kumuuguza baba yake.
Mhm.
Kwa ndo alirudi na mimi nikawa nimeacha.
Ah, kwa hiyo dada yake wa zamani alirudi, kwa hiyo ukawa tena una kazi. Okay. Sawa. Haya, si tunakukaribisha. Kwa malengo yako dada Antia ni nini?
Asante.
Hapa.
Mimi nataka nitafute hela nifungue biashara.
Mshajua ni biashara gani unataka kufungua?
Nataka nifungue biashara ya kuuza nguo.
Kuuza nguo. Nguo za dukani, za mtumba, dada Antia, za dukani.
Za dukani.
Kwa hiyo ushajua unahitaji kiasi gani?
500,000.
500,000 tu. 500,000 utafungua duka au utauzia mkononi, utakopesha, unafanyaje hiyo 500,000? Hujajua. Sasa si mkataba wetu umesikia ni mwaka mzima, eh? Si huwa hatupendi usumbufu usumbufu, mara umefanya kazi miezi miwili umeondoka, miezi mitatu. Si nataka dada akae mwaka mmoja apate hela ya kutosha, ya kuanzia biashara.
Ndiyo.
Lakini na bosi naye atulize akili yake. Anajua kabisa nimepata dada mkataba mwaka mmoja, aanze kuwaza shughuli zake zingine. Sio bosi amefika tu mwezi umeisha, mara dada nimefiwa, sijui nimefanyaje, kumbe mwenyewe ushapata kila kitano chako, mbio unataka kuondoka. Sasa sisi hatufanyi hivyo. Utafanyaje ili ukae kazini? Maana unatafuta hela ndogo sana ambayo kwa kazi zetu hapa unaweza kuipata hiyo hela ndani ya miezi michache kabla mwaka hujaisha. Kwa hiyo
Mimi nitamaliza mkataba.
utamaliza mkataba.
Ndo nitamaliza mkataba ndo nitaenda kufanya biashara yangu.
Sisi tunapenda watu waaminifu. Okay, sawa. Haya dada Antia, sisi tunakutakia kila laheri.
Asante madam.
Furaha yetu ni kuona wadada wanapata mitaji yao, wanakwenda kutafuta hela zao, wanakuwa na ule uhuru wa kuamua maisha yao vile wanavyotaka. Sawa eh? Kwa hiyo uende ukafanye kazi.
Amina.
Ugomvi mkubwa na mabosi ni kama hutajitambua, hutafanya kazi zako kwa kupangilia, ukazifanya kwa wakati. Sawa, huo ndio ugomvi mkubwa. Lakini ukiwa ni dada unayejielewa, unafanya kazi zako vizuri, hakuna ugomvi. Kwa sababu hata mabosi na sisi tunawaambia jamani, hawa dada wanatakiwa wafanye kazi vizuri ili wapate na muda wa kupumzika. Kwa hiyo hapa hautakiwi ukafanya kazi kama robot. Fanya kazi vizuri, pangilia vizuri ili upate na muda hapo wa kupumzika ili usiichukie kazi. Sawa?
Ndiyo.
Haya jamani, mimi nawatakia kila laheri.
Asante.
Mungu awatangulie, aende akabariki kazi za mikono yenu, kwa sababu hiyo ni ahadi yake, sio ahadi yangu.
Asante. Na wewe Mungu azidi kukuongezea. Amina.
Mkifanya kazi kwa uaminifu Mungu ataibariki.
Amina.
Haya, asanteni sana na karibuni sana.
Asante.
Haya.